Mkoa wa Mara upande wa TANROADS tuna mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 1426.92. Kati ya barabara hizo, barabara kuu ni kilomita 409.73. Kati ya hizo barabara kuu tunazo kilomita 219.67 ambazo ni za lami na kilomita 190.06 ni za kiwango cha changarawe. Pia tunazo barabara za mkoa ambazo ni kilomita 953.81 na kati ya barabara hizo kilomita 163.88 ni za kiwango cha lami na kilomita 789.93 ni za kiwango cha changarawe. Vile vile tunazo barabara tulizokasimiwa. Hizi barabara zilikuwa za upande wa halmashauri au za TARURA, tukapewa tuziendelee kuzihudumia. Hizi tunazo zenye urefu wa kilomita 63.38 na zote ni za kiwango cha changarawe. Kwa upande wa hali ya barabara, barabara zetu zote kwa ujumla ni zinapitika na ziko katika makundi mawili. Kuna barabara ambazo ni nzuri na zingine zipo kwenye hali ya wastani, ambapo kilomita 823.4 sawa na asilimia 57.7 hizi ziko kwenye hali nzuri, na kilomita 603.52 sawa na asilimia 42.3 hizi ziko kwenye hali ya wastani. Mkoa una kazi yetu kubwa ni kufanya matengenezo, ukarabati na ujenzi wa barabara. Kwa upande wa ukarabati na ujenzi tuna bajeti kwa mwaka huu wa 23/24 tumetengewa bajeti ya shilingi bilioni 19.19 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali kwenye barabara zote za mkoa. Katika barabara hizo tunafanya matengenezo ya aina mbalimbali. Tunafanya matengenezo ya kawaida, tunafanya matengenezo ya muda maalum na tunafanya matengenezo ya sehemu korofi. Pia tunarekebisha madaraja na kujenga madaraja ambayo yanahitajika. Kwa hiyo hizo ndizo kazi ambazo tunazifanya na bajeti yetu kama nilivyowaambia ni shilingi bilioni 19.19 kwa mwaka huu wa fedha, ndio fedha tuliyotengewa. Lakini mpaka sasa hivi tumeshaanza utekelezaji, maana bajeti yetu inaanza mwezi wa 7 tunakwenda mpaka mwezi wa 6 mwakani. Mpaka sasa hivi ninavyoongea tumeshaanza utekelezaji, tumeshafanya manunuzi zaidi ya mikataba 21 yenye thamani ya bilioni 13 ambayo ni sawa na asilimia 70 ya bajeti yetu, na miradi hii iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Na hadi sasa serikali imeshatuletea shilingi bilioni 3.8 kwa ajili ya kutekeleza hii miradi ya matengenezo ya barabara. Lakini pamoja na hii miradi ya matengenezo ya barabara ambayo tunaifanya, kuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inaendelea kutekelezwa katika mkoa wa Mara kuhakikisha kwamba mkoa wa Mara unafunguka. Miradi hii nikianza kutaja moja moja, nikianza na mradi wa kwanza ni ujenzi kwa kiwango cha lami barabara ya Nyamuswa Bunda Kisorya Nansio yenye urefu wa kilomita 121.9. Barabara hii inaunganisha mkoa wa Mara na mkoa wa Mwanza kupitia Ukerewe, inakwenda mpaka Kisorya. Ikienda Kisorya inavuka mpaka Nansio. Kwa hiyo serikali imekuwa ikijenga barabara hii kwa awamu. Awamu ya kwanza ilishakamilika kuanzia Bulamba mpaka Kisorya kilomita 51, na sasa hivi jana mlipopita ile ni kilomita 56.4 ambayo na yenyewe imekuta imekamilika, iko katika hatua za mwisho mwisho, bado iko kwenye uangalizi wa mkandarasi, lakini imekamilika na imeanza kutumika. Ile barabara ni mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu ya wananchi wake ili waweze kufanya shughuli zao bila kikwazo. Na barabara ile kukamilika kwake kumekuwa na umuhimu sana, kwa sababu sasa hivi wananchi kutoka Kisorya ambapo kuna ziwa wanasafirisha mazao yao ya uvuvi peleka sokoni bila tatizo lolote. Tofauti na zamani ilikuwa wakisafirisha wakifika njiani barabara unakuta ni mbovu, aidha wanachelewa kufika kwenye maeneo ya kazi. Pia imerahisisha sana usafiri, gharama za usafirishaji. Sasa hivi gharama za usafirishaji zimepungua kulingana na kwamba barabara sasa imekuwa imeimarika. Mradi huu ulikuwa unagharimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa asilimia 100, na mkandarasi alikuwa anatekeleza mradi huu ni kampuni ya CCECC kwa gharama ya shilingi bilioni 67.88. Mradi ulianza tarehe 6 Agosti 2020 na ulikamilika tarehe 30 Machi 2023. Mpaka sasa hivi serikali imeshatoa shilingi bilioni 36.178 kwa ajili ya kugharimia mradi huu, na utekelezaji kama nilivyosema umefikia asilimia 98. Nafikiri imepita, mmeiona kama imeisha. Vimebaki vikazi vidogo vidogo tu vya kurekebisha ndivyo anaendelea navyo mkandarasi. Lakini katika kuhakikisha kwamba mkoa wa Mara unaendelea kufunguka, serikali pia inajenga barabara ya kutoka Makutano Juu kwenda Nyamuswa na hata Mugumu, ambayo barabara hii ina kilomita 126.73. Ukitoka pale Makutano mpaka Mugumu unakuwa umeunganisha wilaya tatu, unatoka Musoma, unaingia Butiama, unaingia Bunda, unaenda mpaka Serengeti. Lengo ni kuhakikisha barabara yote inafunguka Ili kuhakikisha kwamba tunaimarisha shughuli za utalii, maana mkoa wa Mara una mbuga ya Serengeti. Kwa hiyo barabara hii itakapokuwa imeimarika yote itasaidia sana shughuli za utalii na kuchochea utalii katika mkoa wa Mara. Barabara hii inagharimiwa pia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100% na inajengwa na mkandarasi anaitwa China Railway Service Group kwa gharama ya shilingi bilioni 39.4. Mradi huu ulianza tangu tarehe 6 Julai 2020 na umefikia 41%. Mpaka sasa hivi serikali imeshatoa shilingi bilioni 10.441 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuendelea kutoa fedha, na kama nilivyosema wananchi wengi wamefurahia huu mradi kwa sababu walikuwa wanapata adha kubwa sana, baadhi ya maeneo yalikuwa ni korofi kutokana na udongo, lakini sasa hivi barabara hii itakapokuwa imekamilika itakuwa imerahisishia sana usafiri na usafirishaji kwa bidhaa mbalimbali zinazotumika. Vile vile tunayo barabara ya kutoka Tarime kwenda Mugumu. Hii barabara ina urefu wa kilomita 87.14. Hii barabara yote ilikuwa ni ya changalawe, lakini serikali imeamua kuijenga hii barabara kuunganisha wilaya ya Tarime na wilaya ya Serengeti, ambapo unaenda moja kwa moja mpaka kwenye mbuga ya Serengeti. Lakini ukifika Serengeti inarahisisha pia kwenda mkoa wa Arusha. Sasa hivi serikali inaijenga hii barabara kwa awamu. Awamu ya kwanza ni kipande cha kuanzia sehemu inaitwa Mogabiri iko Tarime kuelekea Nyamongo kilomita 25. Huu mradi umeanza tangu Januari 2022 na unategemea kukamilika Januari 2024. Mkandarasi anayefanya kazi hii ni kampuni inaitwa Nyanza Roadworks, ni kampuni ya kizalendo kutoka Tanzania, na msimamizi wa mradi huu ni kampuni ya Advanced Engineering Solution na yenyewe ni kampuni kutoka Tanzania. Gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 34.662. Mradi huu utakapokamilika utakuwa na manufaa sana kwa mkoa wa Mara na kwa wananchi wa Tarime na Serengeti. Kwani hivi sasa watalii wengi sana wanaotokea Kenya kupitia mpaka wa Sirari wanaokwenda mbugani wanapitia hii barabara. Na wengine wanaotoka Serengeti baada ya kuwa wamemaliza kutembelea mbuga wanataka kwenda Kenya wanapitia hii barabara kwenda upande wa Kenya. Kwa hiyo barabara itakapokuwa imekamilika itarahisisha sana. Lakini vile vile hii barabara inapita kando kando mwa wachimbaji wa madini. Pia inapita kwenye mbuga, kwenye mgodi wa Nyamongo. Kwa hiyo shughuli za madini itakuwa imerahisisha sana shughuli za madini kwa wafanyabiashara wa madini. Kwa hiyo serikali imeamua kuijenga hii barabara kuhakikisha kwamba angalau sasa tunapata barabara nzuri. Wa upande wa wananchi wa Tarime wanafanya kilimo sana cha mazao ya ndizi na viazi na mihogo. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha hii barabara, shughuli za kilimo na biashara zitakuwa zimeimarika na wananchi wataweza kusafirisha mazao yao kuja mjini kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunaishukuru serikali imeendelea kutoa fedha na mradi huu unaendelea mpaka sasa hivi mradi umeshafikia 31% ya utekelezaji wake. Lakini kuna mradi mwingine wa barabara hiyo hiyo, nimesema hii barabara ina kilomita 87, tunaijenga kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza inaendelea. Awamu ya pili hapa ninapoongea tayari mkataba umesainiwa ambao utakuwa na kilomita 61. Sasa hii awamu ya pili itaanzia Tarime mjini mpaka sehemu moja inaitwa Mogabiri, kilomita 9.3. Itaruka hizi kilomita 25, itaenda tena kuanzia Nyamongo mpaka Serengeti ambapo ni Mugumu mjini. Jumla itakuwa ni kilomita 61. Yenyewe tayari tumeshasaini mkataba na mkandarasi tayari muda wote anaingia site, na kampuni iliyopata hii kazi inaitwa Steco Corporation kutoka China, na gharama za mradi huu zitakuwa ni shilingi bilioni 81.149. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Mara unafunguka. Lakini pia pamoja na ujenzi wa barabara tunao ujenzi wa kiwanja cha ndege. Mkoa wa Mara tulikuwa na kiwanja cha ndege hapa Musoma. Kiwanja hiki siku zote kilikuwa ni kiwanja cha kimejengwa kwa kiwango cha changarawe. Lakini kwa umuhimu wa hiki kiwanja serikali imeamua kukijenga kwa kiwango cha lami, inakipanua pia. Kiwanja hiki awali kilikuwa na urefu wa mita 1600. Lakini sasa hivi katika upanuzi wake kitakuwa na urefu wa mita 1705 na upana wa mita 30 na kinajengwa kwa kiwango cha lami. Lengo la kujenga hiki kiwanja ni kuhakikisha kwamba watalii wanaokuja mkoa wa Mara wanakuwa na njia tofauti tofauti za usafiri. Kwa mfano sasa hivi njia pekee wanatumia sana magari. Pia ndege ndogo ndogo zinatua, lakini pia kwa wananchi wa mkoa wa Mara wanapotaka kusafiri kwenda nje ya mkoa wa Mara kwa kutumia usafiri wa ndege hawawezi, kwa sababu ndege hazitui hapa. Lengo la kujenga kiwanja hiki ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara na wananchi wa mkoa wa Mara wanaweza kusafiri kwenda sehemu zingine kwa kutumia njia ya anga. Na Pamoja na kutumia njia ya anga, pia lengo ni kuhakikisha kwamba ndege kubwa zinakuja kutua hapa, zile ambazo za ATCL. Maana kabla ya uwanja huu kurekebishwa, ndege ya ATCL ilikuwa haiwezi kutua hapa, zile Bombardier ya Q300. Uwanja ulikuwa ni mdogo, haiwezi kutua. Kwa hiyo utakapokuwa umeimarishwa huu uwanja, ndege za ATCL ambazo ndio zinatumika sana hapa zitaendelea kutua. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Mara pia na wafanyabiashara wanaokuja na wanaoondoka watatumia hiki kiwanja na kitawasaidia sana. Huu mradi unatekelezwa na kampuni inaitwa Beijing Construction Engineering Group na gharama ya mradi shilingi bilioni 35.048. Mradi ulianza tarehe 30 Aprili 2021 na ulikuwa unategemea kukamilika tarehe 8 Disemba 2023. Mpaka sasa hivi jumla ya shilingi bilioni 6.7 zimeshalipwa kwenye mradi huu. Mradi huu katika ujenzi wake utajumuisha, utakuwa na majengo kwa ajili ya fire, utakuwa na majengo kwa ajili ya umeme, utakuwa na fensi, utakuwa na sehemu ya kupaki ndege, utakuwa na sehemu ya kupaki magari. Nimeongelea kuhusu miradi mbalimbali inayotekelezwa ya barabara. Hii miradi yote inayotekelezwa, barabara hizi tunapomaliza kuzijenga huwa zinaharibika. Zinaharibika kwa sababu mbalimbali. Sababu mojawapo ya kufanya barabara ziharibike ni kuzidisha uzito kwenye barabara, magari yanakuwa yamezidisha uzito. Sasa ili kuzilinda hizi barabara, serikali imeamua pia kujenga, inajenga pia mizani ya kuhakikisha hizi barabara tunazilinda. Mizani hii kwa mkoa wa Mara sasa hivi tunayo mizani, tunayo vituo viwili vya mizani. Tunacho kituo cha Sirari na tunacho kituo cha Rubana. Unapoingia kutoka Simiyu ukiingia Mara pale karibu na mpakani kuna kituo pale cha mzani. Lakini kile kituo ni kidogo. Sasa hivi tunajenga kituo kikubwa cha kisasa ambacho natumai jana mlipita pale. Kile ni kituo kikubwa, ni cha kisasa, na kwa maana nasema kwa kisasa kwa maana kwamba kitakuwa ni kituo cha kwanza kwa Tanzania kuwa na kisasa zaidi, kwa sababu kile tofauti na vituo vingine kina haya magari makubwa huwa yana vipimo ambavyo vinatakiwa kuwa navyo. Sasa unapofika kulipima lile gari unaangalia urefu, upana iko kiasi gani. Huwa tunatumia futi kupima, lakini kile itakuwa ina kifaa maalum ambacho kina skani tu kujua ina urefu kiasi gani, ina upana kiasi gani, ina kimo kiasi gani. Kwa hiyo ikishajua vile vipimo utajua hili gari tunaita limezidi yani ni ambalo vipimo vyake vimezidi, tunaita abnormal. Kwa hiyo unajua kabisa hili ni abnormal kuliko ile ambayo tunatumia futi na nini. Kwa hiyo ukisasa wake utakuwa ni huo. Lakini pia huu mzani utakuwa unapima magari yakiwa kwenye mwendo. Sio kama sasa hivi tunatumia ule mzani pale gari linafika linasimama, linapima, linaenda. Hii unapima ukiwa kwenye mwendo. Unafika kwanza unapima, unapita kwenye mzani unapima. Ukikuta mzigo wako uko vizuri, hata kama ni lori imejaza mzigo wako uko vizuri, unaruhusiwa kuondoka. Taa inawaka tu unaruhusiwa kuondoka, usimami. Ukikuta mzigo wako umezidi, ndio unaelekezwa kwamba nenda upande huu ili ukacheki mzigo wako ni kweli umezidi au la. Kwa hiyo litapunguza sana msongamano huu mzani utakapokamilika. Lengo la huu mzani kama nilivyosema ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti uzito wa magari yasiendelee kuharibu barabara zetu ambazo tunaendelea kuzijenga katika mkoa wa Mara na sehemu zingine. Mradi huu unatekelezwa na kampuni inaitwa China Henan International Corporation, kwa ufupi CHICO, kutoka China, na msimamizi wa mradi ni kampuni ya Norplan kutoka Tanzania. Mradi huu unagharimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka sasa mradi huu fedha ambayo imeshatumika kwenye huu mradi ni shilingi bilioni 13.052 na utekelezaji uko asilimia 85. Kwenye hii miradi yote niliyoitaja, serikali imecommit, yani miradi hii utekelezaji wake utatumia jumla ya shilingi bilioni 280.465. Kwa hiyo mnaona ni kiasi gani ambapo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imewekeza kwenye mkoa wa Mara. Hii inaonyesha jinsi gani Mheshimiwa Rais anawapenda wananchi wa mkoa wa Mara, anataka mkoa wa Mara ufunguke. Kwa hiyo barabara zitakapokuwa zimekamilika, mkoa wa Mara utafunguka. Kwa hiyo nafikiri mnaona jinsi gani ambavyo serikali imewekeza kwenye mkoa wa Mara. Lakini pamoja na huu ujenzi, tuna pia barabara ambazo tunazifanyia usanifu ili tuweze kuzijenga kwa kiwango cha lami. Unapofanya usanifu ndio maandalizi ya kuanza kujenga barabara kwa kiwango cha lami. Kuna barabara moja inaitwa Nyankanga kwenda Rungabure. Nyankanga kwenda Rungabure unapitia wilaya mbili. Unapitia wilaya ya Butiama, unaenda na wilaya ya Serengeti. Hii barabara ni barabara fupi ukiwa unatoka Musoma kwenda Serengeti au mtu anayetoka Serengeti kuja Musoma. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza hizi barabara kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na ruti, njia fupi na za kuchagua, utaka upite njia hii, utaka upite njia hii. Hii barabara inatekelezwa na kampuni ya Kitanzania inaitwa Edge Engineering Consulting kwa gharama ya shilingi milioni 410, na mradi huu umeanza tangu tarehe 2 Agosti 2023 na tegemea kukamilika tarehe 2 Agosti 2024.
Usanifu ukikamilika, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi. Lakini pamoja na hiyo, tuna mradi mwingine wa barabara ambayo pia tunaufanyia usanifu wa kina. Hii barabara ni ya kutoka Kuruya kwenda sehemu moja inaitwa Kinesi. Hii barabara iko wilaya ya Rorya. Pale Kinesi ni sehemu ambayo kuna kivuko. Hapa Musoma kuna kivuko cha kutoka hapa Musoma kwenda sehemu inaitwa Kinesi ambapo ni upande wa Rorya. Kwa hiyo wananchi wengi wanatumia hiki kivuko kwenda upande wa Rorya. Kwa hiyo wanapofika kule Rorya ni rahisi sasa kusafiri kuelekea sehemu zingine kwa kupitia barabara zetu. Kwa hiyo barabara nayo tumeanza kuifanyia usanifu na inafanyia usanifu na kampuni inaitwa UWP Consulting kutoka Tanzania kwa gharama ya shilingi milioni 184.906. Mradi huu mpaka sasa umefikia asilimia 15 na ulianza tarehe 22 Agosti 2023, tunategemea kukamilika tarehe 22 Februari 2024. Pamoja na hii miradi yote niliyoitaja, katika mwaka huu wa fedha serikali ina mpango wa kujenga barabara zingine kwa kiwango cha lami. Tunayo barabara ya kutoka Musoma kuelekea Makojo hadi Busekera, ina urefu wa kilomita 92 hii barabara. Lakini ujenzi sasa hivi serikali imepanga kujenga kilomita 40 kutoka sehemu ya Musoma kuelekea Kusenyi. Hii barabara itakapokamilika itakuwa ni kichocheo kikubwa sana kwa uchumi kwa wananchi wa mkoa wa Mara, kwani kule upande wa Busekera ni sehemu ya ziwa. Kwa hiyo barabara inatumika sana katika kusafirisha bidhaa na mazao ya uvuvi kutoka Ziwa Victoria kwenda sehemu mbalimbali. Sasa hivi inapitika kwa shida, kuna maeneo mengine mvua ikizidi sana unakuta maji yanapita juu ya madaraja. Kwa hiyo serikali imepanga kuijenga hii barabara kuhakikisha kwamba inaondoa hii adha. Lakini vile vile hii barabara inapita kwenye halmashauri ya wilaya, makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Musoma ambayo yako maeneo sehemu moja inaitwa Suguti. Kwa hiyo itakapokuwa imekamilika itaunganisha pia mawasiliano kati ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Musoma na wananchi wa halmashauri ya mji ya manispaa ya Musoma. Lakini pia tunayo barabara ya kutoka sehemu moja inaitwa Mika, hii iko Rorya, kwenda Utegi, kwenda mpaka sehemu moja inaitwa Kirongwe. Kirongwe pale ni mpakani mwa Tanzania na Kenya, iko upande wa Rorya. Serikali pia imepanga kuijenga hii barabara kwenye mwaka huu wa fedha, imetenga fedha kwa ajili ya kuanza kuijenga hii barabara na inategemea kuijenga muda wote kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 56.3. Kwa hiyo inayo itakapokuwa imekamilika kwa upande wa Rorya ambapo kuna ziwa, itarahisisha sana usafiri kwa watu wanaotokea Kenya na watu wanaotaka kusafirisha mizigo yao kwenda Kenya, itakuwa imerahisisha sana usafiri kwenye ukanda wetu wa Mara. Pia tunayo barabara nyingine ambayo tunaifanyia usanifu. Hii barabara inatoka Barili kwenda sehemu moja inaitwa Mugeta. Hii iko upande wa Bunda. Na yenyewe ni kwa lengo la kuanza kujenga kwa kiwango cha lami. Hii inapita kando kando ya mbuga ya wanyama ya Serengeti. Barabara hii ina urefu wa kilomita 41. Itapokuwa imekamilika pia itarahisisha sana usafirishaji na utalii kwa upande wa mbuga ya Serengeti. Lakini pia niongelee tu kwa ufupi mikakati tulio sasa hivi tumekuwa tukiongelea swala la El Nino. Tumejipanga kuhakikisha kwamba El Nino itakapokuja tukute tuko vizuri. Tumeendelea kuhakikisha kwamba tunasafisha mifereji na madaraja ambayo yalikuwa yanaonekana yana mchanga ili yawe vizuri, na tumeendelea kurekebisha makaravati yetu yote na madaraja ili kuhakikisha kwamba mvua za El Nino zitakapokuja kama serikali inavyosisitiza, basi tuwe tumejipanga vizuri na isilete madhara makubwa kwenye barabara zetu. Kwa mkoa wa Mara tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa serikali awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha. Ameendelea kuleta miradi mipya katika mkoa wa Mara kuhakikisha kwamba mkoa wa Mara unafunguka. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa jinsi anavyoendelea kujali mkoa wa Mara na kuendelea kutoa fedha kuhakikisha kwamba mkoa wa Mara unafunguka na kuhakikisha kwamba tunapata barabara nzuri na kuhakikisha tunaweka miradi wananchi wa mkoa wa Mara wanapata barabara nzuri na kuendelea kufanya shughuli zao bila tatizo. Aidha, kwa miradi hii wananchi wameweza kufaidika kwa kupata kazi moja kwa moja kule inakopita. Wananchi wengi sana wamepata ajira, lakini pia kuna mamarishe wamepata ajira kwa kufanya biashara. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza wananchi waendelee kushirikiana na wakandarasi kuhakikisha kwamba miradi hii inafanyika kwa ufanisi, na natoa wito kwamba wananchi wetu wasijiingize kwenye vitendo vya wizi, kuiba vifaa vya wakandarasi. Wanapoiba vifaa vya wakandarasi hawamkomoi mkandarasi. Kama nilivyosema hapo awali, hii miradi yote inatekelezwa kwa fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unapoiba vifaa kule, usifikiri kwamba unamkomoa mkandarasi, unajikomoa mwenyewe.
Hii fedha inayotumika ni kodi zetu sisi wenyewe wananchi tunazozitoa. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwafichue wale wananchi ambao tunaona wanadokoa, wanaiba vitu ili tuwaripoti kwenye vyombo vya sheria basi waweze kuchukuliwa hatua. Kwa miradi ya matengenezo yote tunaitoa kwa wakandarasi wazawa. Hii miradi midogo midogo ya matengenezo yote tunaitoa kwa wakandarasi wazawa. Hii miradi mikubwa ndio tunaitoa, inategemea, lakini pia tunatoa kwa serikali, ina mpango wa kuendelea kutoa hii miradi kwa wazawa. Kwa mfano, mpaka sasa hivi kwenye mkoa wetu tuna mkandarasi mzawa anaitwa Nyanza Roadworks, anatekeleza huu mradi wa kutoka Mugabiri kwenda Nyamongo wenye urefu wa kilomita 25. Na ni lengo la serikali kuhakikisha kwamba wazawa pia wanapewa kipaumbele, wanatekeleza hii miradi. Na mikakati hiyo kwa upande wa serikali ipo ya kuhakikisha kwamba wazawa wanatekeleza hii miradi. Kwa upande wa taa, ili niseme kwamba uwekaji wa taa kwa mkoa wetu ni endelevu. Tumekuwa tukiweka taa kila mwaka hadi tunavyofuata fedha. Lengo ni kuhakikisha sehemu zote za senta zote za vijiji na miji tunaziwekea taa, ili kuhakikisha kwamba wananchi hata wakati wa usiku wanapata mwanga. Hizi taa zinasaidia kwanza kupata mwanga, pia zinazuia hata uhalifu. Watu wanapoona kuna mwanga hata uhalifu unapungua. Lakini pia inasaidia hata wananchi kufanya biashara zao. Sasa hivi ukipita zile sehemu ambazo tumeweka taa usiku, wananchi wanaendelea kufanya biashara mpaka mtu anafanya biashara mpaka saa 4.
Wenzangu wamekuwa ni mashuhuda kuona kazi nzuri inayofanywa na serikali katika miradi hiyo ya barabara, na naamini watakuwa mabalozi wazuri wanaporudi kufanya kazi za uandishi wao wa kila siku. La pili, nikushukuru kwa taarifa yako uliotupa leo. Imetoa ufafanuzi wa kila kitu kuhusiana na miradi inayotekelezwa na TANROADS katika mkoa wa Mara. Naamini itatupa wigo mpana tunapoelekea kwenye mradi mwingine huo wa uwanja wa ndege, ambao naamini uwanja huu wa ndege umekuwa ni moja ya kilio cha muda mrefu cha wakazi wa mkoa wa Mara. Unajua mkoa wa Mara ni mkoa ambao uko pembezoni na bado una potential kubwa sana. Kuna mbuga za wanyama na watalii wanakuja kwa wingi. Kwa hiyo uwanja huu wa ndege, serikali imefanya kitu muhimu sana ambacho kitasaidia kuongeza uchumi wa mkoa huu wa Mara kupitia sekta ya utalii, sekta ya biashara. Na hii ndio kitu ambacho sisi tulichokuwa tunakipigania sisi waandishi wa habari, kuona kwamba njia kuu za uchumi zinafunguka, na hii itakuwa ni njia moja au nyingine ya kutupa sisi wigo mpana kuandika taarifa zetu kuhusiana na sekta ya miundombinu. Naamini wenzangu watatumia vizuri nafasi hii kwamba mkoa wa Mara kupitia TANROADS inaofanya unakuwa unafunguka. Kwa hayo machache, naamini ziara yetu itakuwa yenye matunda, na sisi tutahakikisha tunatumia kalamu zetu, kamera zetu kufikisha ujumbe muhimu kwamba TANROADS imejikita zaidi kuhakikisha kwamba inafungua njia zote za kiuchumi na wananchi wanapata maendeleo kupitia taasisi hii kubwa ya kimkakati.
Kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TANROADS, Engineer Mohamed Besta, ametoa fursa kwa ajili ya TANROADS kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali. Na kati ya wadau muhimu ambao tunao ni waandishi wa habari. Kwa hiyo tulivyopata maombi kutoka kwa Press Club ya Kanda ya Ziwa, tukaona ni fursa muhimu sana kati ya TANROADS kuweza kuungana na waandishi wa habari wa Kanda ya Ziwa kujenga mahusiano kama wadau. Tumeanza ziara yetu mkoani Mwanza na sasa hivi tuko Mara. Tumepata fursa kuongea na meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza na wa Mara, ambao wote wametueleza kazi zinazoendelea kufanywa na TANROADS, na nia na madhumuni ikiwa ni kufungua barabara, madaraja na viwanja vya ndege ili kuweza kujenga uchumi bora katika nchi yetu ya Tanzania. Na imani nitatumia kalamu zenu kuweza kuelezea kazi kubwa ambayo inafanywa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutenga fedha za miradi ya maendeleo na miradi ya matengenezo ili kuhakikisha barabara zetu zinapitika katika misimu yote ya mwaka mzima.